Bado tunaendelea na Dadas ya hapa EastAfricaTV. Niliwaambia kwamba tukirudi tutakuwa na mgeni. Kabla sijakwambia ni mgeni wetu ni nani, na yuko hapa studio tayari, lakini Soft Plus inatufanya sisi wakina dada siku zote tukiwa kwenye hedhi tuwe na furaha, kwa sababu inakuacha mkavu muda wote na kulinda na bakteria na kufanya uwe comfortable. Unaweza ukatembea, ukaruka, ukalala, ukabinuka, ukafanya vyote kwa sababu unatumia Soft Plus. Na uzuri ni kwamba ile Super Soft Plus ni ambayo ina ukubwa, hamna pedi yote ambayo ina ukubwa kama ile ya Super Soft Plus. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unalala vibaya usiku, mimi nakushauri utumie Soft Plus ile super, kwa sababu utalala, utaamka vizuri, yani mashuka yako kila kitu viko vizuri, wala hata hauworry kabisa. Na uzuri ni kwamba Soft Plus kuna pedi 8 ndani, lakini umewekewa panty liners 2, ni zawadi tu kwako ili uweze kujihifadhi vizuri. Kwa hiyo dada wote ambao mnajielewa mnatumia Soft Plus. Okay, so kwenye mtukati yetu ya leo, kuanzia sijui wiki iliyopita ile sijui lini, tulikuwa tunasema tuko na Gigy Money, tuko na Gigy Money, tuko na Gigy Money. Watu wote mkawa wanasema Gigy Money yuko wapi? Gigy Money yuko wapi? Gigy Money yuko wapi? Finally tumeenda kumtoa huko alikokuwa, tumembeba, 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 tumembeba mpaka tumemleta leo, yuko hapa studio.
Gigy Money kafika.
Gigy,
Gigy katutesa jamani.
Eh, poa.
mambo vipi?
Mlinizoa. Tumembeba, tumembeba, tumembeba.
Tumembeba, ndio ulikuwa wapi? Tukutafute, tukuvute,
Mpaka
Hamna, unajua majukumu yamezidi, which is
majukumu yamekuwa mengi eh?
Mama, vitu vyote wewe.
mama.
Since last time tumekutana majukumu yamekuwa mengi sana, si ndio?
Yes, for real, sana sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Hata sikumbuki mara ya mwisho tumekutana lini Gigy.
Mimi nakukumbusha.
Nikumbushe.
Mara mwisho nimekutana ulikuwa kama director wangu, mimi na present kipindi hapa Friday Live, ya ilikuwa hapa hapa East Africa.
Friday Night Live. So Gigy tumeanza hapa.
Mimi naambia dada yangu mhenga.
Nakumbuka mara ya kwanza nimekutana na Gigy, alikuwa amekuja kwenye interview lakini alikuwa amechelewa. Nikamwambia hauingii kwenye interview kwa sababu amechelewa.
Nililia.
Akaniambia naomba please, nilikuwa sijui nini ikawa nini ikawa nini nikachelewa. Hapo mjui nyinyi Gigy Money eh? Akaingia kwenye interview. Ilikuwa dakika chache za mwisho kabisa. Vitu alivyovifanya hapo kwenye hiyo interview, nikamwambia naomba uje wiki ijayo. Naomba uje wiki ijayo. Hiyo hapo umechelewa. Naomba uje wiki ijayo. Baada ya kuja wiki ijayo akamwambia naomba uje wiki ijayo tena. Kwa hiyo akaendelea akawa anafanya Friday Night Live mpaka today. Huyu hapo.
I'm Gigy Money, right?
Gigy Money, Mama
Karibu Gigy.
Nashukuru sana.
Maila.
Niambie.
Balozi.
Umependeza lakini mwenyewe.
Natural, eh? Niliwachiaga misitu lakini
Yaani wakati Boke anakuvuta hiyo lace wig nilifikiri labda litatoka. Yaani ile kutugomea kuja hapa, moja miguu moja lace wig. Nilijua labda litatoka. Na mwenyewe ulisema waga unaweka na nini?
Majukumu yamekuwa mengi.
Unabandika na nini?
Basi sawa Gigy, mimi kwanza nataka nikupongeze sana sana kwa kuwa rasmi balozi wa Soft Plus 2019, kwa sababu kwa kweli ni hatua kubwa sana, hujafunga mwaka kizembe.
sina muda wa kutoa nyimbo, ni soft plus.
Ulipata Soft Plus yani tu kwenda mbele, yani mapene tu yanaingia. Yani Gigy Money inaenda kuwa halisi sasa, the money imekuwa halisi.
Imekuwa
Yes, naona iPhone nini, mambo yako vizuri, yako vizuri.
Hivyo ni vitu vya kawaida kwake sasa hivi.
Gigy, ulipata feeling gani ulivyosikia kwamba wewe unaenda kuwa balozi wa Soft Plus, walivyokushirikisha? How was your feeling that day?
kwanza siku hiyo nimpigiwa, nilikuwa nimetoka kuamka, sikuamini.
Kama kawaida yake kuamka.
Mimi siamini hivi vitu wala, kwa sababu hata kuna watu wenyewe wanaamini vitu kuhusu mimi na hawanijui. Kwa hiyo mimi mwenyewe kuamini jambo nakuwa mzito. Lakini nikamwambia je, tuonane, mimi siongei kwenye simu. Kama kweli kuna kazi, tutaka balozi wetu sijui unataka shilingi ngapi? Hilo swali ni gumu jamani, asikwambie. Unaweza kujibu milioni 1, unajua eh?
Hey.
Yaani unakuwa excited, wananihitaji mimi.
Kweli.
Why wao wawe wa kwanza? Mbona makampuni mengine? Kwa nilikuwa very excited. Kwanza nilimbeba hadi Maila mgongoni. Nikamwambia dada, mniache mtu niende naye. Waone kwa sababu mimi ni mzazi. Kwa kama kuna huruma uendelee. Kwa hiyo nilienda nikakutana na managers, actually sio boss mwenye mkurugenzi, lakini treatment alinipa ile moyo, hawa watu kule wananihitaji. Umeelewa? Na kwenye kunihitaji mimi mwenyewe nilijiahidi, Mungu nikipata hii deal mimi nitawapost. Yaani nitawa brand,
Nitawa brand mpaka
Nitawavuruga hiyo branding.
nitawa wewe. Yaani ningeruhusiwa hata kujiedit mwenyewe, nilikuwa na edit mwenyewe picha zangu niweke barabarani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakifanya kwa moyo, kutoa hela, nafanya kwa ajili ya kwamba watch me.
I make the move.
I make the move. Bokes alinipa nafasi mkagoma. Hii hapa pia mnagoma.
Ukaibutua.
So things like that, lakini Mungu ni mkubwa. All in all haikuwa rahisi mpaka hapa nilipo.
Yeah. Na kutoka ulipotoka Gigy, kuna watu ambao hawaamini haso zako kwa sababu wanaona kwamba okay, Gigy anaongea sana, anaongea sana. Yani celebrity hataki kuongea, yani yuko hana filter. Hana filter.
Yep.
Na hiyo inapelekea hizi online TV zikikuona zikukimbilie hivi, kwa sababu unajua kabisa Gigy atawapa interview ambayo itawapa views ambao hao watapata hela, kwa sababu Gigy hana filter, yani hana ule kuficha, anaongea tu yani. Unadhani kwamba inafika sehemu kwamba kuongea kwako sana kuna kucost kwenye vitu vingine?
Open minded. Yep. Sana. Inanikosti sana. Kwa sababu kuna muda nashindwa kujicontrol yani. Siwezi yani, najikuta yani kuna kitu nakaa hapa, naweza nikakupiga hata kibao yani siwezi yani nikifikia stage sana nataka kutokuongea kwa sababu ni mtu ambaye nina hasira. Ni bora nikiongea na let things out, lakini nikisema nikae kimya nikainuka nikakutia bichwa, ukashangaa huyu vipi? Yani nakuwa naongea vitu vingi mwenyewe, najijibu, najiongelesha, najijibu, alafu naona nimechoka bwana, mimi nakuzibua. Sasa hiyo maisha sio mazuri. Bora mimi nishamwambiaga mtu tusipigane kwa sababu tutauana. Tuwekeane madumu ya maji tunywe tuongee. Mimi na maji ikikauka.
Mnywe mnaenda kukojoa.
Tukienda tunaenda kukojoa tunarudi kuongea chambana. Kwa sababu mimi ni muongeaji mzuri na najijua nina hasira. Umeelewa? Na nikiwa na kitu moyoni naamini yani nimelelewa kwenye mazingira ya ukweli ukweli yani. Bibi yangu, mamangu ni mkweli. Kwa hiyo ile ukweli mpenzi wa Mungu mimi ndo ninayo mpaka kesho. Mimi yani mimi hapa mpenzi wa Mungu mimi hapa. Sasa wewe utajua mwenyewe. Ukimind fresh mimi mpenzi wa Mungu. Sio unanielewa? Lakini kuna muda inanicost sana, napoteza marafiki, kuna muda unakuta unapoteza kazi, au kuna muda unakuta unapoteza boyfriend, that's very necessary. You know, unampoteza mwanaume anaona ah, yule anaongea sana hajikazi kwa wana. Siku hizi kidogo najitahidi, unajua huwezi ushajua hapa hii hapa mistake ime happen more than 4 times. Unaendelea nayo ni unajimute.
Tulimzoea Gigy Money akiwa na boyfriend, post nyingi nyingi, niko na baby wapi wapi, lakini sasa hivi kwa nini umeamua mahusiano yako kuyaweka private? Au sasa hivi baby ni mkali sana, kwa hiyo unaogopa watu wasikupokonye?
Au bibi wako soft plus ndugu yao.
Yeah, my baby is soft plus, lakini kwa upande wa really really, yani kwa nini siweki mahusiano yangu pale wayaone ni kwa sababu labda moja, nilikuwa sina cha kupost. Pili, nilikuwa naendeshwa na mahisia yangu, ma feelings, ma catching feelings nini. Lakini sasa hivi mi sio mtu ambaye napelekeshwa na hisia zangu. Yani naamini moyo wangu hapa ndio unampenda, lakini still hastahili kufanya hivi.
Unaweza kujicontrol eh?
Naweza kucontrol moyo wangu. Yani na remote yangu mwenyewe ni hiyo, mimi huwezi kuishika. Nikiona hapo navuka mipaka ambayo chill bro. Chapa. Hata kama ana hela vipi, hiyo kitu nimejiwekea, sitapelekeshwa na mtu kisa kitu. Kama nakuelewa tuelewane.
Yeah.
Sasa mimi ni mtu wa hasira.
Sasa leo ni siku tunaongeaga mahusiano ya kimapenzi siku zote kwenye Dadaaz, eh. Kwanza nitataka urudi siku nyingine yani. Yaani hii leo naona ni ndogo kidogo, yani ni fupi, itakuwa fupi.
Mimi nishakuzoea, nitarudi tena.
Mbona kwa unyonge hivi?
Sikiliza.
Ni kawaida, na niambia urudi tena. Ni mama, watu walo ni brand.
Sasa kuna kwenye mahusiano ya kimapenzi umeshaongea kwamba unaweza uka lose boyfriend kwa sababu ya kuongea sana na nini. Mimi nakuuliza, unaweza mtu ukamsamee mara ngapi akicheat wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Mimi naweza nikamsamehe hata mara 10 as long as amekubali anicheat na ameniambia kwa nini. Sababu unajua mwanaume, ngoja nikwambie, nishapitia experience.
Hata mara 10?
Labda nilikuwa mdogo na mawazo yangu finyu mpaka nikaja nikapata mtoto, niliona yeye bwana nimechoka kuchitiwa chimba. Lakini kwenye alifanya nishasamehe sana, kwa sababu kusema eti mimi hapana, nishasamehe. Mtu namuona huyu hapa kweli wewe kafanya. Akwambia sijafanya. Sasa unajua kuna muda don't force yourself to move on while wewe unaumia mwenyewe. Alafu hata unaimwacha anakuwa haumii. Yaani wewe unakuwa, mimi nilijifunza niko pale lakini na move taratibu, yani taratibu naweza kupunguza, kumbe nywele zake za kawaida tu. Kumbe macho yenyewe yani nilikuwa namuona kumbe ndio maana anchiti huyu, kumbe sio mrefu eh.
Nilikuwa namuona anang'aa.
Yaani unaanza kuvipunguza mwenyewe sasa kwa sababu uko naye karibu, lakini when you're far from somebody you love au unamappreciate unakuwa kama nimemisi, sijui macho yake, sijui atakuwa na nani sasa hivi, sijui ananicheat tena. Haujui tena nini, umejimove mwenyewe. Kama hutaki sasa unajihisi bado huwezi kumove on. Chill, tensha, vimba, tulia, utaona mtu huyo hisia zinaanza kuondoka, unaanza kumuona kawaida, unaanza kumchukulia rafiki yako, umemzoea, akienda asiporudi unamuona haya, lala. Lala baba.
Potelea mbali, Waswahili wanasema.
Siku unatoka wewe.
Uone ikipigwa na ngai utafurahi.
Ikipigwa na ngai.
Kafanya Gigy sasa. Kwa nini huwa inaonekanaga mara nyingi kwenye mahusiano ikitokea mvurugano wa aina yoyote lawama zinaenda kwa mtoto wa kike? Yaani kwamba Gigy ndo karibu hapa.
Yaani mimi hapa ni lazima kwa sababu nilivyojiweka tu huko nje. Kwa hiyo labda mimi nikisema kwa nyinyi wote watatu au kwa mimi nikijiinclude hapa mnijue zaidi ya Boki. Yaani hamna mtu ananijua mimi. Kwa sababu mimi ukiniangalia picha yangu ukuta mwanamke mbabe mmoja hivi, yani mwanamke ambaye hajali, lakini in real life me very emotional person. Kwanza kuna vitu siviwezi, yani natetemeka kwenye kuongea. Na nimeona hivi nikiwa nakuwa hivi nitazingua. Bora ubabe. Umeelewa? Na mimi sasa ubabe wangu wa kwenye picha, ogopa sana hiki kitu, una act very nice and una act real inside. Ila mtu bado anakutreat kama uko kwenye page ya Instagram. Unaelewa hiyo kitu mbaya, sababu anakuharibu psychological. Yaani mtu akuletea kabisa zile comment. Ona, watu wanasema wewe ni mwanamke wa aina fulani. Sasa watu wewe unanijua mimi, ushaniona wapi?
Yeah.
You know, sasa hivi vitu vinanifanyaga bora niwe Gigy Money. Yaani kama Beyonce na Sasha Fierce, mimi ni Sasha Fierce. Kwa hiyo huwezi kukubali ile hali ya kwamba mimi mbona naonewa. Alafu unajua inaharibu akili. Unajiona mimi I'm hard to be loved, which is not true.
Yeah, ndo navyoonekana.
Yaani it's not true. There's no woman ambaye ni hard to be loved. Unapata tu type yako. Kuna watu wanapenda mwanamke anaye machachari, anyamaze, anafurahi. Kuna mwingine anapenda tu mwanamke awe mute hivi, bata nyingi nini.
Gigy, hivi mahusiano yani tuseme mapenzi yana nafasi gani katika maisha yako?
99% moja maisha mengine.
Hey, hey.
99%.
Yeah.
You can't stay single.
Yeah, I can't like na siwezi kuwa mtu wa kupray around. Yaani napendaga nikiwa na mtu mmoja ni mmoja. Na ikitokea labda niko na mmoja, maybe I wasn't sure, afikatokea nimempata the real one, huwaga mimi na kuacha hata sikwambii.
Na drop.
Yaani na drop. Sababu sitaki kuendelea kukukeep as a side nigga or a real au spare tire while mimi najijua nitakuzingua.
Spare tire yangu.
Afu utaumia zaidi. It's better early than late. Yaani bora mapema tusiumizane, tusifike sijui miaka.
Kieleweke.
Chimba tu. Mimi sikwambii.
Lakini na wengine hawawezi kuacha faster faster hivyo jamani.
Moyo wangu mimi nimeumizwa sana. Kwa mimi kumwambia mtu kweli kwamba baba, mimi kiukweli sikuwa real. Chap. Kwa sababu mimi nakwambia muda unavyochukua mtu ndo unampa ule muda.
Na ukimwacha hapo pa uumio yani.
Miaka yote mitatu hakunipenda. Yaani wewe kwanza yuko na mimi. Mbona uko unafanya hivi? Ah, unarudi wewe sasa. Pale unakuwa unamtesa mtu kwa sababu anakuwa haamini wewe ulikuwa umpendi. Aamini kabisa kwa sababu umefanya naye vitu vingi, yani umempa mambo mengi, mahaba, makisi, mahag, hug, anaona mimi narudi. Sasa bora mwambie mapema.
Ni kitu gani ambacho unapenda sana kiwepo, yani you love it kwenye mahusiano yako kiwepo?
Mtoto.
Mtoto tayari unaye.
Unaye sasa.
Nataka mwingine.
Au unataka mwingine?
Na watu walikuwa wanasema yani Gigy hawezi akazaa yule dada yule, hawezi akazaa.
Hawanijui, sina nakwambia.
Matokeo yake sasa kaja Maila.
Mimi nimewapa maisha na wataka mimi wayajue. Lakini mimi hawanijui. Yaani mimi kuna maisha wanajua kuhusu mimi, mimi hawanijui.
Lakini ni kweli yupi? Yaani jinsi watu wanavyokufahamu ni kwa sababu ndio umetaka hivyo wakufahamu.
Mimi nimetaka hivyo, lakini hakuna mtu ananijua kusema wewe umekuja kwetu. Kwa mtu ambaye anataka kwetu. Wanataka interview ya Mongoka. Yaani kwa sababu najua hata mimi nimezaliwa wapi. Mimi nimezaliwa Kurasini, Keko huko. Unapajua wewe?
Tayari.
Sasa hivi hasira tayari, najua kwamba ulikuwa na hasira na baba mtoto, ukaongea mambo mengi all the time, unamsema kwenye mitandao kwa mtoto sio wako, mtoto sio wako.
Sana.
Sasa hivi hasira zimeshashuka, umeshakubali kwamba mtoto ni wa kwake.
Yeah, najilaumugi. Si nilikuwa bado unajua ukitoka kwenye umama pale bado unakuwa una usichana fulani, utoto hutaki kukubali. Yaani mimi nimeweza kwanza unajiona kama wenzao watakukataa hivi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa na hasira za vitu vingi, afu sijui hela nitatoa wapi. Mtoto yule pale hapo yenyewe tu kama kipindi na mimba nimeenya. Sababu nilikuwa nafanya show na tumbo langu kabisa, naenda
Uelewi.
Yeesh.
kuperform. Kwa hiyo nikawa nawaza sasa unamwangalia mwingine mtoto unamwangalia, unamwagia machozi.
Na kalimbo kazuri.
Yaani unamwagia tu machozi, unajikuta unamlacha mtoto watu ya matatizo. Kaona hapo ukienda kwenye interview unamchamba kwa sababu unajua mwanaume pia nichogundua mtoto, hakuna mzazi ambaye anakubali mtoto wa kwanza rahisi. Yaani ile especially upande wa kiume, bwana mwanamke ile akishazaa pale anajua mimi sasa hivi mama. Lakini mama anajua ni mama tangu pale mimba akijua tu ile siku ya kwanza mimi na mimba, hata kama wiki anajua mimi hapa mchezo naenda kwa mama. Baba ni pale anapoona huyu ni baba. Kwa pale akili yake inakuwa hivi, lingi alikai sawa. Kwa hiyo mambo mengi kwa yanatokea, mimi kaona mimi hayushi hapa, ngoja tu mwanangu na mimi naweza kusurvive, unajua. Mimi ni survivor, unajua. Yaani kama ningeingia Nigeria ni foreigner.
Yes. Kweli wewe ni survivor.
Yeah, kwa kuna vitu nikikaa hivi nilikuwa na hasira naenda namtukana, unajua, kwa sababu naona ha, hiyo mimi nimezaa, mimi nimefanya hivi, lakini bado mbona anazingua, ni simuelewi, unakuta umetumia DM za huyu, lakini yale ilikuwa pia I don't know wanaume wana ile dhania mwanamke akizaa anazeeka.
You're a fighter.
Hiyo kitu nimepitia kwenye mahusiano nikaiona hivi kabisa kwa udharau zilizidi.
Kabisa.
Alafu bora mtu ambaye anakudanganya kuliko mtu ambaye anakuonyesha. Au bora mtu anayekuonyesha akiwa akatumia kitu fulani labda kirevi, au ana matatizo ya akili, au anatumia labda hata bangi. Lakini mtu mzima hivi, mzima mzima.
Unamwona anajielewa na anafanya ujinga.
Najielewa, unaona hapa mzee mimi nachoma choma mafuta tu afu sina pa kwenda. Yaani nazunguka hapa hapa dua. Afu maisha yangu mimi na akili timamu sana. Yaani toa akili zangu hizo za nje, mimi na akili timamu. Kwa hiyo nikisoma jambo, afu akili yangu ikakataa, sirudi nyuma. Hata kama nipo kwenye kazi naacha.
Kwa hiyo sasa hivi mna co-parent vizuri.
No. Get what happened? I don't think okay.
It can't. There is no combination. Yani hamna combination.
We just have this nini issues called anataka mtoto, but I'm still just I look at him, hata namuona ana huruma, ajifikirii, yani haoni mtoto mimi najituma. Yani anaweza kutumia picha hivyo mposa ba swimming. Mwambie ndo mama kumla mwanangu, namtaka mwanangu. Sasa vitu vinanikera mimi wewe. Vinanikata sana kwa sababu da kuna vitu mimi nafanya maisha yangu yaende, si kwamba eti ninatakiwa nifanye hivyo. Ndio maana always I just make myself better person than yes. Yani wa leo ni bora zaidi ya wajana. Najitengeneza hivyo.
Me I hope kwamba kila kitu kitaenda
Kitaenda sawa.
Of course,
sawa.
Na wazazi wao hawagombani
of course.
Na deal zina maybe alipo atakaa atajifikiria baada ya muda, ataona responsibility yake iko wapi.
siku zote. Mtoto mtamu Gigy, asikwambie mtu.
Sana mimi ndo anachanganyikiwa hapo napoambia mtoto akakae, yaani akakae na nani? Wewe bana.
Siku moja moja
Mtoto wako
Okay.
namwachia.
mwenyewe.
Ah, siku moja moja haina shida.
Mashavu yote ya Dadaz tunapewa na Coca-Cola pamoja na Soft Plus. Lunch hii hakikisha kwamba umeshapanga mpaka sasa hivi unaenda kula nini na wapi, lakini Coca-Cola yako iwe pembeni pale, ushushie lunch yako ili ikupe msisimko unaohitaji. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutakuja na mwakilishi kutoka Soft Plus ambaye atatuambia hivi ni nini walikiona kwa Gigy mpaka akaamua huyu ndo ambaye awe balozi wetu wa Soft Plus. Tukirudi baada ya muda mfupi.